Tulikuwa tunamzungumzia NIKKI WA PIL, ye mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kibaha na msanii wa hip hop kutoka hapa Bongo nchini Tanzania.
Mheshimiwa huyu sasa. Ndio.
Aliandika kwenye peji yake ya Instagram, anasema msanii, mapato unayoingiza kwa mwezi kwenye digital ndio kipato unaweza kurudisha kwa muda gani fedha unazochukua kwa kampuni ya usambazaji. Unachukua fedha ambazo kumbe kwa uwezo wako utalipa kwa miaka 7. Wewe baada ya miaka 7, anasema wewe baada ya mwaka unataka kuvunja mkataba. Okay. Yaani unachukua hela ambazo inabidi uzirudishe baada ya miaka 7, alafu wewe baada ya mwaka tu unasema kwamba unataka hela zako zirudi. Yaani kama design tukate mkataba na nini vitu kama hivyo. Hiyo yeah, aliendelea kwamba yani maana yake point yake kwa ufupi tu, point yake kwamba wasanii wanakurupuka katika kusaini mikataba kwenye hizi digital platforms na nini.
Aliendelea lakini hapo katika segment yake.
Mtu anakuambia bwana, mimi nitakuwekea awamu ya kwanza. Unajua neno awamu ya kwanza milioni kadhaa, unaambia labda 20 na kitu, nyingine ndio itakuja labda 50. Tutasaini kesho, wewe utaniletea kesho mkataba. Yani wewe lete kwanza hizo. Kwa hiyo
Yaani hawazingatii.
Actually NIKKI WA PIL alichokuwa anazungumza kwenye hiyo post yake, alikuwa anasema kwamba distribution companies zinavyokuja kusign deal na wewe, zinakuja kusign na kukupa hela ndefu.
yeah.
Kwa hiyo wakija distributors wanachokifanya, wanaangalia labda tusaini mkataba wa milioni 200 au milioni 400. Wewe kwa sababu si ni msanii, unaona sasa hivi umetoa ngoma moja labda inafanya vizuri, kwa hiyo unaenda unasaini mkataba milioni 200, 300, 400, kumbe wewe hiyo hela utairudisha baada ya miaka 7.
Miaka 7.
Wewe unahisi ndani ya mwaka mmoja unaweza kurudisha milioni 400 labda ukapata na faida. Sasa unafikia hiyo hatua kwa kuwa umetoa ngoma moja. Ndio maana hapo nakwambia NIKKI pia aliendelea akasema, unakuta msanii katoa ngoma inafanya vizuri kwa na vibe kwamba mimi sasa hivi msanii mkali mimi. Kumbe ni ngoma imehit. Sio kwamba yeye ameongeza value yake au ameongeza dau lake. Na akikutana na ngoma labda moja imehit, unakuta hata bei ambayo ana perform anabadilisha. Labda let's say msanii ulikuwa unamlipa kwa show milioni 5, anakuambia milioni 20 kwa sababu ana ngoma ina hit. Lakini hiyo milioni 20 ukiweka na viingilio, kama unampeleka msanii mkoani, hiyo hela hairudi. Kwa hiyo point ya NIKKI WA PIL ni kwamba hakuna kitu kizuri kwa msanii kufanya value yako wewe mwenyewe. Yani ujipime, ujue kabisa bana, mimi ndani ya mwaka ninao uwezo wa kutengeneza milioni 20 au milioni 100. Sasa point yake ilikuwa ni kwamba yani msanii unavotoa wimbo au unavokuwa unafanya shows, hiko ndio kipimo sahihi cha kujua value yako. Yani usifanye value kwa sababu sasa hivi una hit, ukahisi kwamba ukichukua mabilioni ya hela unaweza ukarudisha ndani ya mwaka, afu baada ya mwaka unavunja mkataba, kumbe baadaye unaanza kuingia kwenye tatizo la kuanza kulipa hizo pesa zingine.
Watu wanakuja wanaanza kuchukua vifaa nyumbani. Bana, tunahitaji gari lako.
Hiyo ndio issue ambayo inatokea.
Wewe inabidi tuende kwa hakimu mkazi Kisutu. Unaona tena jamani, kumbe hela ulizichukua ukaweka kwenye bahasha ya kaki, ukaziweka kwenye gari, ukaanza kuchukua milioni milioni kila siku unavotoka.
Hatari hiyo.
Pesa zinaisha. Ngoja tumsikie NIKKI WA PIL.
Milioni milioni kila siku.
Milioni milioni kila siku.
Ni experience nimewahi kuona wasanii wakiwa wanavutana na makampuni ya usambazaji, unakuta kampuni inashikilia akaunti ya msanii na kadhalika, lakini pia nimekufuatilia nikaona BASATA kuna migogoro kama hiyo. Kwa nikajaribu kujielimisha, lakini nikagundua kitu ambacho mimi kama artist nilikuwa nikiangalia sio mazungumzo ambayo yako miongoni mwa wasanii. Kwa mfano, wasanii wao unasikia tu na watu fulani wanatoa hela, kwa hiyo unajipanga labda mimi ngoja nikatafute dola 30,000, nitafute dola 20,000, nitafute dola 10,000 na kadhalika, ila haupigi hesabu kwamba kwanza wasanii wengi hawatizami zile fedha kama mkopo. Nasikia tu labda Spice au Ziki au nani au Boomplay au nani wanatoa pesa. Kwa hiyo msanii anaenda anachukua fedha bila kupiga hesabu. Na hesabu ni rahisi tu, kwa sababu wale mnafanya biashara streaming. Kwa hiyo labda wewe kama akaunti zako za digital labda kwa mwezi unaingiza labda dola 200 kwa mfano. Kwa hiyo kama unataka ukachukue dola 40,000 au dola 50,000, piga hesabu utarudisha kwa miaka mingapi? Kwa hiyo unakuta msanii labda tuseme uwezo wake wa mwaka mzima kuingiza kwenye digital labda ni dola 5,000 kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo ina maana ukichukua dola 60,000 ni miaka mingapi hapo? Kigania kwa dola 5,000 ni miaka mingi. Kwa hiyo unakuta msanii wakati anachukua zile fedha yeye hapigi hizo hesabu. Sasa unakuta umepita mwaka mmoja ulichukua dola 40,000 umeshaitumia, imeshaisha, una pengine unaona unataka kuondoka kwenye ile kampuni. Sasa unakuta migogoro mingi iko hapo. Ukiangalia migogoro hiyo anataka kuvunja mkataba aondoke afanye hivyo anavyotaka, lakini msingi ulikuwa ni hapo.
Watu wengi hawaangalii kwamba mimi mtaji wangu na uweka, kwa sababu hata kampuni inakupa hela bure, mwisho wa siku itataka irudishe hela zake, hela zake ulizokupa angalau upate na faida. Kwa hiyo mara nyingi sisi msanii anasema ana albamu yangu nataka niende sehemu fulani nikachukua dola elfu kadhaa, hatupigi hesabu kwamba okay, performance yangu ni hii kwa mwezi, nachukua shilingi hii kwa hiyo ina maana huyu jamaa mpaka arudishe hela yake ni miaka mingapi? 5, 6, 2, 1. Kwa hiyo ukiangalia misingi mikubwa ya mgogoro unakuta hapo msanii wakati anaenda kuchukua fedha kupiga hizo hesabu.
So point ya NIKKI wa PILl ni kwamba msanii piga mahesabu, ujue kiwango unachokiingiza, alafu ndo ujue unaenda unachukua mkwanja kiasi gani. Hii formula ipo hata kwenye mkopo, yani hata ukienda benki au sehemu yoyote ile kukopa, yani lazima upige hesabu kiwango ambacho wewe unakipata na wale unaowakopa, kwa mfano kama benki wakichukua marejesho yao pamoja na ile interest, wewe utabakia na kiasi gani? Sasa sio unaenda unachukua mkopo kwa kutaka pesa nyingi, alafu wakija kwenye marejesho inaanza kuwa usumbufu pale, na ndio unakuta watu wengi hapo tatizo linapotokea.
Sasa issue sio tu kwenye marejesho peke yake, kwa wasanii imekuwa ni shida kubwa sana pale inapokuwa kwenye swala la ku create pia hata hizo account za kwenye hizo digital platforms. Unakuta yani mwana yani anaweza aka create account na nini Gmail za hapa na pale, lakini anamwambia yule yule mtu ambaye yeye ndo inabidi awe anamsupervise. Yani mimi si msanii, inabidi nimsupervise mtu ambaye ni agent fulani ambaye labda kwa mfano mdau fulani hapa Bongo, si ndio? Inabidi yule mimi ndo nimpe, yani nimwambie tu bwana account yangu ni hii hapa na nini na nini. Sasa mimi tena ndo nakupa tena wewe ya Miguel nifungulie account.
Kwa password zipo kwa yule mtu.
Ndo unakuta sasa after sometimes unapokuwa labda kama unakopa unaona unahisi kama huyu jamaa ananipiga kwenye engo fulani, unaona ah bwana mimi nahisi fulani ananiibia. Unajua yani inakuwaga hivyo. Sasa ikishakuja hapo hivyo inakuwa ni ngumu kwa sababu ulisha submit kila kitu kwake, yani email nini nini, unasema oh mimi YouTube yangu sielewi.
Kwa hata maokoto yanapokuwa yanakuja yanapitia kwa ule mtu.
Maokoto anayaona yeye pale, anaweza kayaedit kwa namna yote ambayo anaweza yeye. Kuanzia kwenye ku create account pale ndo shida inapokuja. Wewe unashindaje kutengeneza Gmail account na kati wewe unaweza kutengeneza nyimbo ukatunga nyimbo?
Lakini pia ukiangalia huu mjadala ambavyo NIKKI wa PILl alivyoweka, watu wengine walienda na comment tofauti tofauti.
Yeah.
Na moja kati ya comment ndo kama hii ambayo unairaise hapa. Lakini katika hichi ambacho nakiongea kuna mtu alitoa pia comment akasema inawezekana sio msanii afanye kila kitu. Management iko wapi? Kwa hicho unachokisema mtu imara, you are very right, lakini not necessary huyo msanii yeye tena ndo aanze ku create account, labda akaanza ku manage your account.
Yeah.
Kuna team ya watu, kuna management. Unaweza ukaweka mtu wako wa digital, unaweza ukaweka photographer wako, ukaweka DJ, ukaweka managers wao, kwa sababu ndo team yako, na ile pesa ambayo unaichukua kwa sababu na wenyewe watapata maokoto yao pale, watakuwa wako resi na uchungu wa hiyo account kuisimamia.
Yeah. Watakuwa na uchungu nao.
Lakini ukimtafuta mtu wa nje, matokeo yake ndo yanaanza matatizo kama haya, kwa sababu yeye hujui kule vitu vina perform vipi.
Yeah.
Kwa hiyo tengeneza team.
Sasa si ndio yale yale wakija wakigombana tena inakuwa issue nyingine.
Sasa ndo inatakiwa sasa team ambayo iko proper, yani mnakuwa mna makubaliano, mna mikataba na nini, isiwe kishikaji sana, kwa sababu ikiwa
Kwani hapo
Kwa sababu watu wengi tumekuwa tunaona pia ndio hivyo wanakuwa na management proper, wanatengeneza hivyo vitu, wakija kugombana ndio issue inaanza tena kuwa hapo.
kishikaji sana
Oh, mimi alichukua sijui nini, ana YouTube channel yangu sijui ana nini.
hasa kama wale
Issue ipo kwenye Gmail yangu.
Na unakuta wengine wanasema kabisa hawakuwa na mkataba. Hivi unaanzaje kumwachia mtu property kama hizo na hamna mkataba, mliongea tu kisela?
Alikuwa anataka kunisaidia bro.
Msaada sawa.
Kwa hiyo inakuwaga ni shida sana. Nafikiri watakaa sawa, watakaa sawa.
Nadhani pia ni elimu ambayo NIKKI wa PILl kaitoa, and we need this.
Yeah.
Tunahitaji elimu kama hizi hapa kukumbushana.
Kabisa, kabisa.
Alright, cool.
Mimi nafikiri tuko sawa.
The Switch.